Habari za wakati huu popote ulipo, shabiki wa soka na shabiki wa Manchester United. Karibu tena katika channel yetu ambapo tunakutana mara kadhaa kila siku hapa kwa ajili ya kupeana taarifa mbalimbali ambazo zinahusu klabu yetu ya Manchester United. Inaweza kuwa habari mpya, inaweza kuwa uchambuzi, inaweza kuwa siku ya mechi, inaweza kawa press conference ya kocha au chochote ambacho kinahusiana na klabu yetu. Tunakutana hapa mara nyingi kwa ajili ya kupeana updates mbalimbali na kuzungumza mambo kadha wa kadha. Basi ukiwa umefika hapa, umefika mahali sahihi, na usisahau kusubscribe hapo chini kwa ajili ya kutokosa habari yoyote ambayo inakuja kupitia page yetu, lakini pia kuomba uweze ku like video zetu na kushare mara nyingi kadiri inavyowezekana, na pia usisahau kukaa karibu na sisi ili usiweze kukosa kila kitu ambacho kinakuja kwenye page yetu hapa United TZA. Sawa basi, leo nitaongelea kidogo press conference ambayo imefanywa na Erik ten Hag muda mfupi uliopita, ambayo hii ni kabla ya mechi ambayo itacheza kesho dhidi ya FC Twente kwenye league phase ya Europa League. Tutapitia kidogo mambo ambayo amezungumza leo na pia tutaona jinsi ambavyo tutaweza kupambana katika mchezo huo wa kesho dhidi ya FC Twente. Jambo la kwanza aliloongea Erik ten Hag, alizungumza kuhusu kucheza Europa League dhidi ya FC Twente, na katika sehemu hii amesema kwamba angependelea zaidi kucheza na timu nyingine, kucheza dhidi ya timu nyingine, lakini sio FC Twente. Ikumbuke kwamba Erik ten Hag ametumikia FC Twente kwa miaka 23 akiwa kocha, lakini pia akiwa mchezaji, na ameshinda mataji kadhaa akiwa klabuni hapo. Kwa hiyo amesema kwamba ni klabu anayoipenda, ni klabu anayoifuatilia, ni klabu anayoshabikia. Kwa hiyo angependa kucheza na klabu nyingine na sio FC Twente, kwa sababu amesema kwamba sio vizuri kumuumiza mtu anayempenda. Kwa hiyo akimaanisha kwamba ataenda kuwafunga na haitakuwa jambo zuri. Lakini pia ameongelea idadi ya michezo ambayo inaonekana kuwa mingi sana sasa hivi, na mkusanyiko wa michezo utagundua kwamba hata wengine kwenye UEFA, hata akina Rodri juzi waliongelea swala hilo pia. Wachezaji wengi wamekuwa wakilalamikia hili swala la kwamba michezo ni mingi sana, yaani kunakuwa na mkusanyiko mwingi wa michezo na hivyo wachezaji hawapati nafasi ya kupumzika, na hivyo inasababisha pia majeraha kwa wachezaji wengi. Lakini inaonekana kwamba UEFA wenyewe wanachoangalia zaidi ni mapato. Sasa kuhusu hilo, Erik ten Hag amesema kwamba hatuwezi kubadilisha hili tukiwa peke yetu, yaani akimaanisha kwamba yeye mwenyewe au klabu kama United peke yake hawana uwezo wa kubadilisha huo utaratibu, lakini amesema kwamba inapaswa klabu ziungane, wachezaji waungane na makocha waungane kuweza kupinga hili, akisema kwamba ni vizuri kupata mapato kama ilivyo mpango wa UEFA, lakini pia wanapofanya hivyo wanapaswa kuweka balance nzuri ili pia michezo isiwe mingi kiasi cha kwamba wanakosa nafasi ya kupumzika wachezaji na hivyo kufanya wachezaji wengi waumie zaidi. Kwa hiyo pia naye anaona kwamba michezo ni mingi sana, lakini kama yeye mwenyewe hawezi kufanya chochote, na hivyo anapaswa kutafuta namna ya kuweza kutafuta suluhisho la aina hii, mapato yapatikane, lakini pia aina ya michezo isiwe mingi sana. Jambo lingine ambalo ameongelea kuhusu ile issue ya mechi iliyopita. Kuna wachambuzi baadhi walizungumza kwamba kuna conflict inaendelea kati yake na Marcus Rashford, na ndio maana hakumwanzisha mechi ile dhidi ya Crystal Palace. Kwa hiyo tuliona baadhi ya waandishi wakisema kwamba labda kuna changamoto au wamegombana au kuna quarrels fulani kati yake na Rashford, na ndio maana amemweka benchi mechi hiyo. Lakini yeye kabla ya mechi alisema kwamba ni rotation, kwa sababu Rashford alihitaji kupumzika, lakini pia Garnacho alihitaji kupata nafasi ya kwanza. Kwa hiyo akasema kwamba hana shida na Rashford, lakini ni kwa sababu tu ya rotation na pia kumpa nafasi Garnacho. Sasa baadhi ya wachambuzi wakaanza kumsema kwamba Ten Hag huenda kuna kitu ambacho hataki kusema kuhusu kinachoendelea kati yake na Marcus Rashford. Sasa leo amesema hivi, sidhani kama ni sahihi. Amesema kwamba mimi ni kocha na ninapotoa maelekezo au ninaposema kitu kuhusu wachezaji wangu au kuhusu klabu au kuhusu kwa nini huyu ameanza au huyu kwa nini hajaanza, ninakuwa natoa taarifa ambayo ni sahihi na naamini kwamba taarifa yangu inapaswa kusikilizwa na wanapaswa kuniamini badala ya kwenda kuanza kufanya speculation na kuanza kutoa taarifa ambazo si za kweli, na hiyo ina mislead watu na watu wanaweza kuleta miscommunication. Kwa hiyo akasema kwamba sio jambo zuri na kila alichosema kwenye mechi ile kilikuwa ni sahihi. Rashford na yeye hakuna shida, na ilikuwa tu ni swala la rotation na kumpa nafasi Alejandro Garnacho. Sawa. Pia aliongelea kuhusu nafasi ya kuenda Champions League mwakani kupitia kushinda Europa League. Tunajua kwamba siku hizi mtu anayeshinda Europa League anapewa nafasi ya kuingia Champions League mwakani moja kwa moja kwenye makundi, hata ikiwa nafasi yake ya kwenye ligi haimruhusu kufanya hivyo. Basi Erik ten Hag anasemaje kuhusu hilo? Amesema kwamba ni fursa nzuri ambayo tunaweza kuitumia. Amesema kwamba mpango wake ni kuhakikisha kwamba anashinda kila mechi ambayo anakutana nayo katika msimu huu, na ni kuhakikisha anashinda kila mashindano ambayo anashiriki msimu huu. Akasema kwamba hiyo ni fursa nzuri, japo inaweza kuwa ngumu, lakini tukishinda Europa inakuwa nafasi nzuri ya kwenda kucheza Champions League mwakani. Maanake tunakuwa na sehemu nyingi ya kupitia, tunaweza kupitia Europa au tukapitia nafasi ya kwenye ligi. Hii inatupa nafasi kubwa zaidi ya kupata nafasi ya kushiriki UEFA Champions League katika msimu ujao. Pia ameongelea kuhusu kukosa ufanisi kwenye kufunga magoli, kwa sababu inaonekana kwamba Manchester United msimu huu tumekuwa tukitengeneza nafasi nyingi sana, lakini tumekuwa tukifunga magoli machache. Kwa mfano mechi dhidi ya Crystal Palace, tunaamini kwamba ikiwa tungekuwa clinical kufunga magoli. Pia ukiangalia mechi ya Brighton, ni mechi fulani ambazo huenda tulistahili kushinda ikiwa tungefunga magoli ya kutosha, lakini haijawa hivyo. Sasa Erik ten Hag anaongelea ni kuhusu jambo hilo. Amesema jambo muhimu kwanza ni kutengeneza nafasi nyingi za kutosha kuhakikisha kwamba wanafunga magoli. Akasema timu yangu inatengeneza nafasi nyingi za kutosha, na kama uligundua hata kwenye mechi dhidi ya Barnsley tulifunga goli 7, na hiyo inaonyesha wazi kwamba tuna uwezo wa kufunga magoli mengi. Lakini jambo muhimu kwa sasa ni kujaribu kutengeneza consistency ya kutengeneza nafasi nyingi zaidi. Lakini ukweli ni kwamba kweli hatujawa wafanisi sana kwenye mechi zingine kufunga magoli ya kutosha, na hiyo inamaanisha kwamba tunahitaji kuboresha katika eneo hilo. Kwa hiyo Erik ten Hag amekiri kwamba lazima aboreshe kwenye eneo la kufunga magoli, lakini anaamini kwamba si ngumu sana kwa sababu tayari timu yake inatengeneza nafasi za kutosha. Kitu ambacho anakubaliana naye kwa sababu nafikiri kwamba kwa kweli United tumekuwa tukitengeneza nafasi nyingi sana za magoli, na hivyo na naamini kwamba tukiongeza tu ufanisi kidogo magoli, basi timu yetu ina uwezo wa kufunga magoli mengi sana. Na kama ukiona mechi ya Barnsley utagundua kwamba tuna uwezo wa kufanya hivyo ikiwa tu tutaongeza ufanisi kidogo mbele ya goli. Haya, tena ameongea kuhusu Luke Shaw. Najua wengi tunataka kujua Luke Shaw hali yake, anatarajiwa kurudi lini. Sasa yeye anasema kwamba kwa kweli hawezi kuwa na hakika 100% atarudi lini, lakini amesema kwamba mpango ulikuwa ni kwamba Luke Shaw arudi angalau kabla ya mapumziko ya mechi za kimataifa ambayo itakuwa ni Oktoba. Lakini amesema kwa sasa bado mpango huko hivyo, lakini hatuwezi kusema kwa hakika kwa 100% ikiwa atarudi kabla ya mechi za kimataifa au baada ya mechi hizo za kimataifa. Amesema kwa Luke Shaw, kutokana na hali yake, hakuna mtu anaweza kusema kwa uhakika kwamba atarudi lini. Hii inamaanisha nini? Hii inamaanisha kila ambacho tunasema kila siku. Hata ukienda kwenye page hapo chini, ukiangalia video zingine, video za kwenye YouTube channel hii, kuna video ambayo niliongelea kuhusu Luke Shaw kwamba kwa kweli Luke Shaw ni bora kabisa. Ni mchezaji ambaye kwa nafasi yake hatuna mchezaji bora kama yeye. Lakini sasa hapatikani, unakuta msimu mzima hapatikani, tunamhitaji lakini hayupo. Kwa hiyo nafikiri Ten Hag naye amefikia hatua hiyo anaposema kwamba kuhusu Luke Shaw hatuwezi kuwa na uhakika 100% atakuja lini. Maana yake nafikiri na yeye pia ashaona kwamba basi ni muda wakati wa kutafuta beki wa kushoto mwingine, kwa sababu Luke Shaw sasa hawezi kutegemeka vizuri. Hata hivyo tunategemea kwamba atarudi hivi karibuni, na akirudi basi anaweza kutusaidia ikiwa ataendelea kuwa fit. Kuhusu hilo pia kuna habari ambayo imeanza kusambaa leo, nimeisikia Manchester akisema kwamba wanamwangalia beki wa kushoto wa Fulham ambaye Robinson, ambaye anaweza kusaidia katika nafasi hiyo, na wanafikiria kwamba wanaweza kuapproach Fulham kuweza kumchukua katika dirisha lijalo la Januari. Ningeomba kwa kweli beki wa kushoto apatikane, kwa sababu Luke Shaw kwa kweli sasa hatuwezi sana tena kumtegemea, lakini pia hali ya Malacia pia haijulikani atakuja kuwa fiti lini. Basi hayo ndiyo machache ambayo Erik ten Hag ameongea leo katika press conference. Lakini kwenye press conference hiyo alikuwa pamoja na Noussair Mazraoui.
Na machache ambayo ameongea Mazraoui nitaongea pia katika video nyingine. Basi hakikisha una subscribe hapo chini, una like na kuweka comment yako hapo chini, na usisahau kupita pita kwenye page yetu kila mara, na utufuatilie pia katika page yetu nyingine kule X au Twitter, Instagram na katika mitandao mingine. Tunapatikana huko ambao kunakuwa na habari mbalimbali ambazo zinapatikana ambazo zinahusu klabu yetu ya Manchester United. Hadi tutakapokutana wakati mwingine, nita sana nakutakia wakati mwema.